إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل وعلا في بعض آياته الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله جل وعلا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Allah azza wa jalla, tunakuomba sote kwa jumla, zishushe rehma na amani na baraka kwa kiumbe bora Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku hiyo ya mwisho. Naihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu. Nawe ndugu yangu mheshimiwa, baba yangu, mkubwa wangu, mwalimu wangu, mama yangu, dada yangu, nawe pia ninakuhusia kumwogopa Allah azza wa jalla, kwani usia wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni usia ambao Allah azza wa jalla kawahusia walimwengu wote, wa mwanzo hadi wa mwisho. Mayahudi Allah azza wa jalla kawahusia usia wa amri wa muogope. Manaswara na wao pia Allah azza wa jalla kawahusia usia wa amri wa muogope. Na si Waislamu ulimwengu mzima tumehusiwa na Allah jalla wala usia wa amri tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufata sheria za Allah jalla waala na kuyaacha makatazo ya Allah Rabbul Izzati wal Jalal, na kuufata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndio ucha Mungu. Tuwe nao ndugu yangu mheshimiwa, nawe pia nakuomba wausie watu wa nyumbani kwako, mida mungali hai, isipiti siku, mkusanye mke wako na watoto uwakusanye, waambie wamuogope Allah azza wa jalla, waambie wafate sheria za Allah jalla waala, waambie wayaache makatazo ya Allah tabaraka wa taala, waambie waufate mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Marhaban bikum, marhaban bikum, karibuni waheshimiwa. Leo tuna nini leo? Leo kuna message ipi leo? Leo khutba yetu ya leo nimeipanga jina al-amru bil ma'rufi wan-nahyu anil munkar. Leo khutba yetu ya leo, leo ujumbe wetu wa leo, ndugu yangu mheshimiwa, ufikishe na wewe baada ya khutba, fikisha ujumbe wa Allah azza wa jalla. Leo tunazungumzia kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya duniani. Kazi hii ni kazi kubwa, kazi ambayo Allah azza wa jalla aliwatuma kemkemu manabii alayhimu salatu wassalam ili waje duniani waufikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe wamuelewe Allah azza wa jalla ya kwamba yupo peke yake Allah jalla waala, wamuabudu, wamuheshimu. Ndiyo meseji kubwa kuletwa manabii alayhimu salatu wassalam kuja kumtambulisha Allah kwa viumbe wamjue na kuambia viumbe kwenye hii dunia watende mema na maovu waepukike nayo, wakatazane. Ndugu yako akifanya libaya mkataze, ndiyo Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, kuamrisha mema ni amri ya Allah azza wa jalla, na kukatazana mabaya pia ni amri ya Allah jalla wala, na kuamrisha mema na kukatazana maovu ni moja miongoni mwa sifa za waja wa Allah azza wa jalla waliokuwa wema. Wote waliotangulia sifa hii walikuwa nayo ya kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa maovu. Kuanzia kwa mufti, kazi hiwe awe nayo, na baraza lake mashekhe wawe na hii kazi ya manabii kuwalazimisha viumbe kwenye hii dunia watende mema na kuwakataza viumbe kwenye hii dunia wanapotenda mabaya maovu, wakatazwe hao viumbe. Hii ni kazi pekee Allah azza wa jalla kawapa manabii na wanavioni, walimu, maimamu, baba nyumbani kwake awalazimishe watu wa nyumbani kwake watende wema. Mke wako tenda wema na yeye atende wema. Baba swali na watu wa nyumbani kwako hakikisha wanaswali. Mke anaswali, watoto wanaswali. Baba, ukiyaona maovu nyumbani kwako mabaya, yakemee, yakataze. Ndiyo amri ya Allah azza wa jalla. Kila mtu kazi hii kapewa hayo majukumu, kila mtu sawa na kiwango chake ambacho anacho cha ujuzi, afikishe kuambia familia yake, jirani yake, jamii yake, watende wema na waepukike na mabaya maovu. Usikubali maovu yakitendeka mbele yako, yakemee kwa njia nzuri, biasalibi dawa, Kwa njia ya kuwalingania watu kwa kuwakataza hayo mabaya na maovu. Ndugu yangu, anasema Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi ni umma bora. Ubora wenu sio mavazi, ubora wenu sio mapato, ubora wenu sio kuwa na vitu na majumba. Ubora wenu nyinyi ni umma bora kuliko nyumba zilizopita kabla yenu. Sikia ubora wenu, mnaamrishana yaliyokuwa mazuri na mnakatazana yaliyokuwa mabaya. Pindi mnapoyaona mabaya mnayakataza na kuyakemea. Huyo ndio ubora wenu nyinyi umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah azza wa jalla anatupa habari, laiti waliopewa kitabu kabla yenu wangiamini, ingilikuwa ni kheri kwao, ingilikuwa ni kheri kwao. Miongoni mwao ni waovu na miongoni mwao ni waaminifu, na wengi wao ni wabaya waovu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Kazi hii waliiacha ya kulazimishana kutenda mema na kukatazana kuyatenda mabaya maovu. Hii ni aya ya Allah azza wa jalla, anatuonesha ubora wetu sisi, huyu umma ambao kazi yetu tunaamrishana mambo ya kheri. Muda wa swala ukienea, waambie wenzako jamani, swala swala. Watu wako kwenye kahawa, wanaikaa kwenye kikao, wanatoa adhana, nusu wanatoka, wengine wanawaacha hapo. Siku ya Kiyama mtakataana, siku ya Kiyama patakuwa magomvi. Unatenda mema, uko kwenye kikao, muda wa swala umeenea, unashindwa kuwazindua. Jamani, mmesikia adhana, jamani, wito wa Allah, tunaitwa na Allah tukasali, tuache vyetu, ndio Uislamu. Lakini leo ni masikitiko na uchungu katika jamii, wako kwenye kikao, baadhi wanatoka wanaenda kuswali, wengine wanabaki hapo wanasikia raha. Wewe hauwalazimishi jamaa zako, ndugu zako wa kikao watende wema. Upi zaidi ya wema? Swala, kitendo, amri ya Allah. Muda wa swala ukienea, watu waache vyao wakamuitike Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio Uislamu. Waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Msikilize Allah azza wa jalla anasema, na wanalazimishana, wanaamrishana kutenda mema na wanakatazana kuyatenda mabaya na maovu. Wa ulaika humul muflihun. Allah azza wa jalla anahakikisha, anathibitisha hao ambao kazi yao kulazimishana, kuambiana kutenda matendo mazuri ya kheri na kukatazana maovu pindi wanapoyaona barabarani au nyumbani kwako au kwenye jamii yako au kwa jirani yako au ndugu yako Muislamu amitenda libaya liovu, mkataze, mwambie amuogope Allah azza wa jalla. Hao ndio waliofaulu. Sikia faida ya kulazimishana kutenda wema na kukatazana yaliyokuwa mabaya maovu. Hao wenye hiyo kazi siku ya Kiyama kwa Allah azza wa jalla wamefaulu hapa hapa duniani, na siku ya Kiyama mbele yake Allah azza wa jalla wamefaulu. Ndugu yangu Muislamu, Allah anasema ndani ya Qur'an akiwasifu waaminifu, miongoni mwa sifa zao al-amiruna bil ma'rufi wannahuna 'anil munkar walhafidhuna lihududillah wabashiril mu'minin. Allah azza wa jalla kwenye sifa za waja wake wema, aya ni ndefu: alabiduna alhamiduna assaihuna arrakiuna assajiduna arrakiuna assajiduna alamiruna bilma'rufi wannahuna anil munkar walhafidhuna lihududillah. Malengo yetu miongoni mwa sifa za waja wema wa Allah, al-amiruna bil ma'ruf, wanalazimishana kutenda wema, kuanzia kwa shekhe awambie mama wake watende wema, baba aiambie familia yake itende wema, mama aiambie familia yake itende wema, mtoto amwambie baba yake, mama yake, ndugu zake watende wema. Al-amiruna bil ma'ruf, sifa zao wenye kulazimishana kutenda wema. Wanahuna anil munkar, sifa yao au waja wema wanakatazana yaliyokuwa mabaya, maovu pindi wanapoyaona. Tazama historia wazee wetu rahimahumullah, Allah warehemu kaburini. Zama hizo mtoto kama haswali hatokula. Wazee tunawatukana, hatuwajali wazee wetu huko tungali katika udogo. Kama haukuswali msikitini jamaa, hiyo siku mama atatuta, mama atatukanwa, mama atafokelewa. Wazee wema walimpenda Allah azza wa jalla, lakini wazee wa leo wengi, mtoto aswali asiswali atajijua. Leo mke tangu muoe hajawahi kuswali, unaishi naye? Ndio maisha yetu. Mke aswali, mke anakula Ramadhani kweupe bila sababu ya kisheria. Unashindwa kumlazimisha atende wema, unashindwa kumkataza aache machafu na maovu kwa sababu ya maradhi ya mapenzi. Lakini wazee wetu rahimahumullah, Allah azza wa jalla awarehemu huko walipolala kaburini, hakuna ukuswali, hakuna kula hiyo siku, mzee atatomboka, anamtetea Allah mzee. Lakini leo subutu, hakuna hayo maisha. Leo vijana wangapi wanayafanya mabaya na maovu? Anamchukua mwanamke bila ndoa, anamleta kwao mbele ya baba na mama, anaingia naye chumbani mbele ya baba na mama, wanaona mama anafurahi, mwanangu ni mzima, anafaa. Ona huyu mama, Allah muongoze. Ona huyu baba wa kisasa anafurahi, mwanangu ni kijana shujaa. Analeta mwanamke bila ndoa mbele ya wazazi wawili, wanaona live, wameshindwa kumkataza mwanao hicho kitendo kichafu cha uovu. Lakini zama hizo subutu, huyo kijana atathubutu kumleta mwanamke bila ndoa, ataanza vipi? Leo yamejaa katika jamii, baba anafurahi, mama anafurahi, wadada wanafurahi, kaka yetu kumbe ni mzima anafaa. Eleweni hayo mabaya mmeyaona, saufa tusaluna inda Allah, mtaulizwa mbele yake Allah azza wa jalla. Baba, hapana kukubali mabaya mbele yako. Mama, hapana kukubali machafu mbele yako. Leo ndio maisha yetu, kijana anajigamba, anavusha wabinti wa watu bila uoga, bila kumwogopa Allah azza wa jalla. Ndio maisha yetu. Kwa nini tumeacha kazi ya Allah, amri ya Allah, kukatazana maovu na mabaya? Tumeshindwa katika jamii. Tuelewe, tutapata jibu la Allah azza wa jalla kwa kuacha hiyo kazi kubwa.
Allah azza wa jalla kwa umuhimu wa hii kazi akawalani waliopita kabla yetu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Baba, mama, kaka, wewe kijana unavusha wabinti wa watu, na wewe utavushiwa dada yako live, utasikia uchungu. Muogope wewe kijana Allah, chunga wadada wa wengine, na wewe Allah jalla wala atakuchungia dada zako na familia yako. Jikinge wewe, unafurahi, unajigamba kwa libaya liovu la uchafu. Chukua binti wa watu kuanzia saa 3 ya asubuhi mpaka saa 4 ya usiku, familia wafurahi. Lakini wazee wetu rahimahumullah, kuna kijana akifikia kuoa, baba mwenyewe anamtolea mahari, anamuoa. Wazee rahimahumullah, Allah na kuomba warehemu wao wazee wetu wamilala kaburini, kamwe walikuwa hawakubali maovu na machafu mbele yao. Rahimahumullah, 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 Allahumma ighfir lahum. Wazee wazuri walao hakuna, watu wote wako bize na ulimwengu, wameukuta ulimwengu hapa na watauacha. Allah azza wa jalla anatupa habari ya Bani Israili. Wamilaniwa Bani Israili kwa ndimi, kwa dua ya Nabii Daud alayhi salatu wassalam na dua ya Nabii Isa. Kwa hilo kwa kiyatendwa tuka mipaka kufanyana mabaya, wanawalingania wanakaidika. Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, au Bani Israili zama hizo walikuwa hawakatazani maovu pindi wanapoyafanya, hawakatazani Bani Israili. Mtu akifanya libaya wanamuacha katika jamii. Walikuwa wakatazani maovu wanayoyatenda, wakalaniwa. Labisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje, uchungu ulioje kwa yale mabaya walikuwa wakiyatenda. Mtu anafanya mabaya live, hakatazwi. Ewe kijana, mwenzako anafanya libaya, haumkatazi. Elewa, siku ya Kiyama utaulizwa, umeona libaya kwa mwenzako, anamkosea Allah azza wa jalla, anamleta mtoto wa watu bila ndoa, anafunga mlango, unafurahi, unamuunga mkono, unamfelisite, ule kijana yuko sawa, unafurahi. Elewa na wewe unadaiwa mbele ya Allah azza wa jalla kwa kuona libaya haulikemei. Ndugu yangu Muislam, hawa ni Bani Israili. Allah azza wa jalla akawalani kwa hilo tu la kuona libaya hawalikatazi. Ndugu yangu Muislam, mji wetu wa Buyenzi, dada zetu, baadhi ya dada zetu, mji wa Buyenzi, mji wa Kiislamu, wazee wetu rahimahullah walitoka matongoni wakahamia Buyenzi, wakauleta Uislamu Buyenzi, hawakuyaacha hayo. Leo baadhi ya dada zetu Buyenzi, Buyenzi, Buyenzi wameamua kuwakosa haibu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa mtastahi fasna ma shi'ta alhayau min aliman. Mwanadamu, kama utokuwa na aibu kwenye maisha yako, fanya ulitakalo. Kuwa na haya, kuwa na aibu ni miongoni mwa sifa za imani. Binadamu kuwa na aibu ni katika sifa ya imani. Dada zetu baadhi, subhanallah, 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 nasikia aibu, nasikia hoga kusema dada zetu Ambao ni Waislamu wana shahada mbili, wamevua Uislamu, wamemwacha Allah. Anaenda sehemu ya siri, anavua nguo zote, ashtaki mbele yenu, sameheni. Anavua nguo zote, anajipiga, chukua simu yake, anajipiga, alafu anaiagiza kwenye WhatsApp au kwenye Facebook. Amevua nguo zote. Ona hichi kiwango cha jamii ya Buyenzi. Watu wote wamekaa kimya, hakuna la kusema. Mnayaona mabaya hamuyakemei. Anavua nguo zote, anajipiga picha, alafu anaiagiza, anatumia upepo wa Allah Azza wa Jalla. Wewe chunga simu yako, hii ni amana. Ukiitumia kinyume Allah atakuuliza. Simu amana ya Allah, katuumbia upepo. Leo dada wa Kiislamu ameamua liwaliwa. Nani atalifanya kitu? Anavua nguo zote, anajipiga na agiza. Wengine baadhi wanaona msimu zao na yeye anaagiza, anafurahi. Anasema Allah Azza wa Jalla, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Saidianeni kwenye mambo ya wema na ya uchamungu. Toa mchango wako kwenye jambo la kheri la uchamungu. Fikra kwenye jambo la kheri. Ukitoa fikra njema kwenye jambo la kheri, kwa Allah una thawabu. Ukitoa nguvu kwenye jambo la kheri, kwa Allah una thawabu. Ukitoa mali kwenye jambo la kheri, kwa Allah una thawabu. Kinyume chake, jambo la madhambi na uadui, dada wa Kiislamu, Buyenzi, Buyenzi, wazazi, kaka, mama, mko wapi? Mbona mmelala? Mbona mkatazi maovu dada zetu? Na wewe kijana unaagiza jambo ni chafu, ni ovu. Msisaidiane kwenye mambo ya madhambi na ya uadui. Usitoe fikra, usitoe nguvu zako kwenye jambo la madhambi, usitoe mali zako kwenye jambo la madhambi na ya uadui. Mwogopeni Allah Azza wa Jalla. Hakika Allah tabaraka wa taala ni mkali wa adhabu. Jamii imeharibika juu ya simu. Mnatumia simu kinyume na malengo ya Allah. Simu mna kheri humu ukitumia vizuri, umu simu ukitumia vibaya una madhambi. Dada zetu hao live Buyenzi, mpaka jamii ya upande wa pili wanaona maajabu. Tena wa Kiislamu wewe kavua nguo zote. Hii ni jamii. Wazee wetu walikuwa hawana simu, Allah warehemu. Walikuwa hawana simu, uchafu, uchafu, uovu. Hawana simu wazee wetu, waliishi kwa kumheshimu Allah zama zao. Nani binti, nani mtoto wa Kiislamu atasubutu? Subutu. Walikuwa hawana maendeleo ya uchafu ya dunia. Chafu, chafu, tupa. Ukitumia vibaya utaulizwa. Taulizwa. Tumia simu yako kwenye kheri. Wewe unatembea na amana ya Allah, upepo wa Allah, chuma cha Allah, negatifu na positifu wametoa wazungu kwenye Qur'an. Toa, unajivuna na wewe, unachukua, unampiga picha, unaagiza, unacheka, umeona libaya ukatazi. Allahumma ighfir lana wa tub alaina. Tumefikia pabaya katika jamii, tunaumwa, Allah anatuona. Walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Unamsahau Allah, wiki inaisha kupata habari. Nchi Uturuki etaje zimeanguka, maelfu yamelala. Nani huyo? Allah. Meseji zake yupo, ana wajeshi mbinguni na ardhini, ana nguvu nguvu, nguvu zake hazina mwanzo wala mwisho. Ana nguvu, mwenye kushinda asiyoshindwa. Allah, Allah. Uturuki ya kupata habari haujaona kwenye simu yako, uone uwezo wa Allah. Watu wamekufa. Allah anatoa message. Burundi mnaniona? Burundi mnaniona? Etage alama ya kiyama. Mambo masita yakitokea katika hii dunia, miongoni mwa hayo masita, watakthuratu zalazil, mkiona zilizala zinakuwa nyingi duniani, alama ya kiyama. Ujumbe wa Allah. Buyenzi, kijana, baba, dada wamevua nguo dada zetu, wanapiga picha, wanaagiza tuwafate, tuwalinganie, tuwaulize wanakusudia nini. Wamwogope Allah. Naona mabaya hamsemi kitu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi lata'muranna bil ma'rufi wala tanhaunna 'anil munkar au la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Kaka, baba, mama, ndugu yangu Muislamu, sikia maneno, sikia maneno. Ninamuapa Allah azza wa jalla. Mtume anaapa sallallahu alayhi wasallam, namuapa Allah jalla wala, ambaye nafsi yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam iko mikononi mwake. Mtake msitaki, mtalazimishana kutenda wema. Mtake msitaki, mtakatazana kuyaacha mabaya. Kama mtafanya hivyo, Allah anakaribia kuishusha adhabu kutoka kwake. Thumma tad'unahu, kisha mtamwomba dua Allah, fala yustajabu lakum, Allah hatakupeni majibu. Tunaomba dua, Allah atupe jibu. Tuko watu wabaya, tunaumwa katika jamii, tuna matatizo, jamii ina mabaya mengi humu. Tunaomba dua, maisha magumu, hatuli kwa kushiba. Kwa nini? Tumeacha kazi mbili. Unaenda kusali, wenzako na waacha. Unaamka kusali, mke wako haswali na watoto hawaswali, unawaemelea. Uko baba mbaya. Allah tuongoze. Uko mligala, jamani, swala unaenda unarudi, utaulizwa. Tunaomba dua, Allah atujibu. Maisha magumu, 10,000 leo haitoshi maemezi ya nyumbani. 10,000 haitoshi. Kwa nini? Allah ametoa baraka. Lakini wazee wetu mzama zao maisha salama, wanakula, wanakunywa chai ya asubuhi, saa 6 jioni wanaenda kulima, wanavuna, wanapeana wazee wetu rahimahumullah. Mwezi wa Ramadhani zama zao wazee wetu wa Buyenzi wanafuturu barabarani. Leo subutu mote mnalia ndani jia mke wako, wanawake wabaya, jia rouge baiser, anakuambia sitaki baba yako, simtaki mama yako. Tena waambiwa wanikome, wanikome, mwanamke mbaya. Wanawake waovu wamejaa. Wazee zama zao 3,000 wanaemea zama hizo, 500 wanaemea. Baraka, mapenzi, walimjua Allah. Kwa nini wazee walikuwa hivyo? Walikuwa wanaamrishana mema, mabaya wanakatazana. Hakuna mabaya mbele yake anatereka, msi anaona. Allah ametuadhibu, tunaomba dua. Fala yustajabu lakum, Allah atakupeni jibu. Tutalia maisha magumu, tubadilike, tuamrishane mema, mabaya tukatazane. Allah atakunjua riski. Kwa hii kazi tu mbili tu, ukiona mabaya usikubali. Kijana mwenzako anavuta, wewe njoo unavuta, kwani uoe? Oa, zina ni haramu, kuoa ni halali. Usikubali. Naona unafurahi, unamsifu.
Turudi kwa Allah. Allah yupo. Hawa ni dada zetu wa mjini Buyenzi, wameamua kumpiga vita Allah. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika wale ambao wanampiga vita Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ao ni madhalili. Allah kamfunza mwanamke ajistiri, pana kujipiga picha. Na mume na mke wakioana wafunge mlango. Ni ibada ya siri kati ya wawili, mume na mke tu, funga mlango. Sasa yeye anaamua vua nguo, anaagiza, watu wanatizama, wanafurahi. Allah atatupiga, hatutomweza Allah, sisi ni viumbe. Shuka kaka, mama shuka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji, nyote mtaulizwa kwa kile mlichokichunga. Baba ataulizwa, mama ataulizwa, kaka utaulizwa, shekhe ataulizwa, maamuma ataulizwa, nani ataulizwa? Ukiyaona maovu yakemee. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wa bihi nasta'in wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumi yarithu Allahu al-ardha wa man alayha. Allah nakusifu, Allah nakutukuza, ambaye umetulazimisha tuamrishane mema, ukatulazimisha Allah jalla waala tukatazane aliyokuwa mabaya na maovu. Rehma na amani na baraka Allah jalla waala, ninakuomba uvishushe kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alikuwa akiwalazimisha watu watende wema na kuwakataza maovu. Allah nimefikisha Allah kuwa shahidi yangu, mji wa Kiislamu Buyenzi, baadhi ya kina mama wameruka mpaka, wanakuchokoza Allah, hawajui nguvu zako, hawaelewi utukufu wako Allah. Mwanamke unavua nguo, subhanallah, uchungu, msiba, huzuni katika jamii. Mji mzima umekaa kimya, hakuna wa kukemea. Mji unaumwa, mji mzima watu wako zao bize na ulimwengu. Ghafla watauacha, ghafla wataishi kaburini. Fanya kazi ya Allah. Mji mzima kimya, wako zao bize, kila mtu na biashara yake. Hatuna hisia, hatuna upendo wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nimefikisha hawa kina mama, Allah tunawaombea dua, Allah uwasamehe, watubu kabla hawajafa, walie mbele yako Allah. Usimtizame mwanamke baki, ni mume na mke ndio wameruhusiwa, mwanaume kwa mwanaume wakivua nguo zote wakati wa kulala wakajifunika shuka moja, Mtume amekataza sallallahu alayhi wasallam. Njoo wanaume hao, jinsia moja, huyu avae na huyu avae shuka moja sawa, huyu akivua na huyu akivua kwa shuka moja. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtazama mwanamke kwa mwanamke, na yeye huyu akivua na huyu akivua shuka moja, wamekatazwa, labda huyu avae na huyu avae. Sasa leo wanatupa piga picha bila tatizo, hawaogopi, hawakemewi. Mganga daktari na yeye haruhusiwi kumtazama mwanamke baki. Hiyo dharura iwe na mipaka iishi. Mganga Mwanaume amtibu mwanaume mwenzake, Uislamu. Mganga mwanamke amtibu mwanamke mwenzake, ndio Uislamu. Awani Saudia, Dubai, mwanamke anatibiwa na mwanamke mwenzake, Uislamu. Kuwa na uchungu, kuwa na wivu. Leo kwetu dharura mpaka lini? Mwanaume tibiwa na mwanaume mwenzake. Ndio dada zetu na kwa mganga anazalishwa na mwanaume, haramu kwa Allah ni kosa. Sikia maneno yao dada zetu, napenda nizalishwe na mwanaume jiko na huruma. Sikia maneno yao, hana uchungu kutazamwa na mganga mwanaume baki. Mimi sipendi nizalishwe na mwanamke, je la kufokea. Sikia maneno ya kinyume, kwa sababu mganga wa kike anamfokeaga, eti afadhali azalishwe na mwanaume baki. Mganga daktari, badili mfumo, acha kuwatazama wake wa watu na wadada wa watu. Haramu katika Uislamu. Tuwasomeshe dada zetu, binti zetu elimu ya uganga, wawazalishe wadada zetu, wake zetu. Ndio Uislamu, tuwe na uchungu na wivu. Huyo ndio Uislamu. Sasa wewe kupiga picha na kuiagiza unasema je mbele ya Allah? Kama vile ulivyozaliwa, bila uoga, bila kuona Allah ananiona, atanihesabu. Ndugu yangu Muislamu, nimefikisha ujumbe wa Allah, kuamrishana mema, kukatazana maovu. Tuko ndani ya mwezi wa Rajab kileleni, leo 26 Ijumaa tatu jioni, mwezi unatafutwa. Ukionekana Jumatatu jioni, Shaabani siku ya pili insha Allah. Haukuonekana Jumatatu jioni mwezi Rajabu, Jumanne 30 mwezi wa Shaaban. Rajab natuacha, mwezi mtukufu Rajab kwa heri, unaondoka kupata tena ni majali. Shaabani ibada kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mmoja katika maswahaba zake anaitwa Usama, sijawahi kukuona unafunga miezi katika miezi ya Kiislamu unafunga zaidi kama mwezi wa Shaabani. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, huyo ni mwezi wa Shaabani, ni mwezi ambao watu wengi wanapumbazika kutenda wema. Mwezi wa Shaabani uko mbele yetu, watu wengi wanapumbazika, wanaghafilika kutenda wema. Huyo mwezi uko katikati ya Rajabu na Ramadhani, mwezi wa Shaabani. Huyo mwezi wa Shaabani uko mbele yetu, ndio matendo ya waja waliyatenda mwaka mzima yanapandishwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Na mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam ninapenda matendo yangu ambayo nimeyatenda kwa muda wa mwaka mzima, miezi 12, yapandishwe mwezi wa Shaabani, hali ya kuwa ninaswaumu Shaabani. Acha kula kula sana, huyu jamaa hata umpe atosheki huyu kiumbe mbaya huyu. Fanya mazoezi Shaabani sawa na uwezo wako kwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu ewe mwezi wa Shaabani, karibu ewe mwezi wa Ramadhani. Nani atafika mwezi wa Shaabani? Allah ndiyo mjuzi. Nani atafika mwezi wa Ramadhani? Allah ndiyo mjuzi. Haufanyi mahesabu ni wangapi Ramadhani ya mwaka jana walifunga yote, ya huyu mwaka hawako, wako jela, wengine wako hospitali au nyumbani, wengine wako malaloni, wamepotea, wameshasaulika. Kumbe omba dua, tumbembeleze Allah atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajongea, badilika, tuupokee mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mazoezi ya kufunga Shaabani sawa na uwezo wako. Ala thumma sallu ala alhadi albashir laqad amarakum bidhalika allatifu alkhabir faqala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu Sallu alayhi wasallimu taslima wamtithala li amrillah wa hubban bi rasulillah. Wa nahnu naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jamii sahaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana salli wa sallim wa barik ala al anbiya'i wal mursalin. Allahumma ighfir lana wa tub alaina. Allahumma ighfir lana wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina kutubana biyaminina وحاسبنا حسابا يسيرا. اللهم ربنا ولا تعطينا كتبنا بشمالنا ولا من وراء ظهرنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.